Shalom in grace, ninakusalimu amani ya Kristo pamoja nawe. Kwa dakika hizi chache, kuna jambo la msingi ambalo nataka kusema na wewe kuhusiana na ndoto. Na hizi ndoto tunazozungumzia ni maono au picha zinazokuja wakati mtu akiwa amelala au yuko usingizini. Inaweza ikawa mchana, inaweza ikawa asubuhi au usiku, wakati wowote, lakini hasa zote hizi huja wakati ukiwa umelala. Ndoto zina maana, na ninataka kila unayenisikiliza usidharau ndoto wala usichukulie ni vitu vya kawaida. Lakini nataka niseme na wewe kuhusiana na mambo ya msingi kuhusu na ndoto, mambo ya msingi kuhusu ndoto, ili uweze kuelewa nini maana ya ndoto ambazo umekuwa ukiota, au unawezaje kufahamu maana ya ndoto ambazo umekuwa ukiota na kwa nini unaota ndoto ambazo unaota hata sasa. Nataka uangalie. Jambo la kwanza ni kuhusiana na vyanzo vya ndoto. Tuna vyanzo vitatu vikuu vya ndoto. Vyanzo vitatu vikuu vya ndoto. Na kwa ufupi sana tutaangalia maandiko. Chanzo cha kwanza ni ndoto zinazokuja kwa sababu ya shughuli nyingi. Ndoto hizi zinaathiri nafsi ya mtu zaidi. Ndoto zinazokuja kwa sababu ya shughuli nyingi, mambo ambayo umekuwa ukiwaza au mambo ambayo umekuwa ukifanya, shughuli mbalimbali. Kwa hiyo hizi shughuli zinakupelekea kupata ndoto. Unapata ndoto kulingana na shughuli hizo. Ukisoma kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 3, anasema kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Kwa hiyo kuna ndoto ambazo chanzo chake ni shughuli nyingi anazofanya mtu. Mwalimu anaweza akaota shughuli zake za ualimu. Daktari the same hizo. Hata mimi mtumishi wa Mungu kuna ndoto ambazo naweza nikaziota, lakini source yake inakuwa ni shughuli, na hizi tunaziita ndoto za kawaida. Lakini pamoja na kwamba ni ndoto za kawaida, lakini hatutakiwi kuzidharau, hatutakiwi kuzichukulia kwamba hazina maana, bado zinakuwa na maana. Chanzo cha pili cha ndoto ni ndoto zinazoletwa na ibilisi shetani. Ndoto zinazoletwa na ibilisi shetani. Hili ni jambo la ajabu ambalo wengi wafahamu, lakini shetani ana uwezo wa kuleta ndoto. Shetani ana uwezo wa kuleta ndoto kwenye maisha yako akiwa na lengo fulani. Anaweza kuleta picha au maono ukiwa umelala kwenye roho yako, na ndoto hizi zinaathiri roho ya mtu zaidi. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Ayubu sura ya 7 mstari wa 14, anasema ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono. Kwa hiyo shetani ana uwezo wa kuleta ndoto au maono kwa lengo la kumtia hofu mtu au kudhuru mtu. Lakini pia nafsi ya mtu inaweza kucommunicate na roho ya mtu, nafsi yako ikacommunicate na roho yako ikakupa taarifa ukiwa umelala kwamba kuna kitu kinaendelea rohoni. Kwa mfano, labda unafanyiwa ushirikina au kuna mtu anakuloga au kuna roho za giza, labda mapepo, majini au mchawi ameingia kwenye chumba anacholala kwa usiku huo. Nafsi yako inaweza kukupa taarifa. Kwa hiyo shetani anaweza kutisha mtu kwenye ndoto. Na chanzo cha tatu cha ndoto ni Mungu. Mungu ana tabia ya kusema nasi kwa njia ya maono au kwa njia ya ndoto. Mungu huzungumza nasi kwa namna mbalimbali, na namna mojawapo ni kupitia ndoto. Soma kwenye kitabu kile cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 6, anasema kisha akamwambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi BWANA nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Mungu anasema nasi katika ndoto. Tukisoma habari za Yusufu tunaona jinsi ambavyo Mungu alisema naye katika ndoto. Habari za wafalme tunaona jinsi ambavyo Mungu alisema nao katika ndoto. Habari za kina Daniel tunaona jinsi ambavyo Mungu alisema nao katika ndoto. Hata habari za kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo tunaona jinsi ambavyo Mungu alisema na Yusufu katika ndoto. Kwa hiyo Mungu ana tabia ya kusema na watu wake kwa njia ya ndoto. Mungu anaweza kuzungumza naye kwa ndoto. Kwa hiyo kuna ndoto ambazo tunaziota zinatokana na shughuli nyingi ambazo tunakuwa nazo za kila siku. Na kuna ndoto ambazo tunaziota ni shetani mwenyewe analeta mashambulizi. Na kuna ndoto ambazo tunaziota ni Mungu anasema nasi. Mungu anaweza kuleta ujumbe wa kukuonya au kukusemesha, kukupa agizo au jambo la kufanya kwa njia ya ndoto ukiwa umelala. Na sasa tuangalie kwa leo, kwa dakika hizi ninaweka tu utangulizi wa somo ambalo tutakuja kujifunza kwa zaidi ya saa moja, na tutakuwa tuna muda mzuri wa kuomba pamoja. Nataka tu nikupe mifano michache ya ndoto ambazo watu wamekuwa wanaota. Ndoto ya kwanza ni ndoto ya unaota unakula chakula au unaota unalishwa. Hii ni ndoto yenye maana. Kwa mfano, mtu Tunapozungumzia kwenye ndoto hizi, kabla sijaenda kwa undani, nataka jambo ambalo ufahamu tutajifunza kwa undani kuhusiana na kufasiri ndoto. Watu wengi hawawezi au hawajui kufanya ile right interpretation of dreams. They cannot interpret dreams in a right way. Kwa hiyo wengi huwa wanakosea, kwa sababu katika ndoto unatakiwa kufahamu kwamba hatuna maana moja ya ndoto. We don't have the common meaning of dreams. Sio kila anayeota nyoka, nyoka ina maana hiyo. Wewe unaweza ukaota nyoka, tuseme John anaweza akaota nyoka na Rehema akaota nyoka, lakini kukawa kuna maana tofauti. Kwa hiyo sio kwamba wote wakiota nyoka ina maana moja. Kwa hiyo ili kutoa tafsiri ya ndoto, haupaswi kusema tu mimi naota ninakula, maana yake ni nini? Unapaswa kueleza mazingira mazima ya ndoto yako, kwamba huo unaota unakula na nani, na huo unaota unakula nini, na hayo mazingira ambayo unakula chakula yakoje. Mwingine anaweza kusema huwa naota tuko nyumbani na familia tu, na mwingine anaweza kuambia huwa ninaota tuko makaburini tunakula. Sasa utaona hawa wote wanaota ndoto za kula, lakini mazingira ni tofauti, hivyo tafsiri yao inakuwa ni tofauti. Sasa kwa mfano wa kwanza nimesema ndoto ya kula. Mara nyingi ndoto ya kula inakuwa na maana, na maana ambayo ni common. Sasa nazungumzia zile common interpretations. Namba moja ni kwamba ndoto ya chakula inatumika kuunganisha watu. Manake ni ndoto ya muunganiko. Kwa hiyo kama unaota unakula na uko makaburini, huu ni muunganiko wa kipepo. Na kama unaota unakula na familia, angalia wale watu. Kama ni watu ambao mko scattered, mko mbali, maana yake hii ndoto inaweza ikawa na maana ya kuunganisha kama familia. Lakini namba mbili, ndoto ya kula inamaanisha ni ndoto ambayo inaonyesha shetani huwa anatumia kupandikiza vitu vibaya ndani ya watu kwa njia ya vyakula. Kwa mfano magonjwa, mtu anaweza akaota na kula, baada hapo akaanza kupata magonjwa ya tumbo, akaambiwa ana kansa, ana pressure au ana vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ibilisi anaweza kutumia ndoto kwenye ndoto kupandikiza magonjwa au matatizo, kukuunganisha na mambo mabaya kwa njia ya chakula. Lakini maana nyingine ya unapoota na kula ni kubadilishiwa baraka au kuuzwa kwa baraka zako. Kwa mfano kama unaota unakula chakula, manake kuna vitu vizuri vya kwako ambavyo vinachukuliwa pasipo wewe kujua. Lakini kuna watu wengine wanaota ndoto nyingine ya pili, labda unaota unapaa. Ndoto hii inapaa ina maana mbili. Maana ya kwanza ni maana nzuri na maana ya pili ni maana mbaya. Inategemea na jinsi ulivyoota. Lakini ndoto za kupaa huwa zina maana nzuri. Maana yake nzuri ni maana ya kupandishwa juu, ni maana ya kuhamishwa, ni maana ya kuwa mtu mkuu, kuwa mtu wa juu. Lakini maana ya pili ambayo ni mbaya, mara nyingi unapoota unapaa, kama unaota unapaa na unakimbizwa, hii inakuwa na maana mbaya. Maana yake kuna uadui nyuma ya kitu kizuri ambacho unakifanya, na hii inaweza ikawa inahusisha na roho za uchawi. Ndoto ya tatu, kuota unahesabu fedha au unaokota coins, zile shillings. Kama unaota unaokota hizi sarafu, hii ni ndoto inayomaanisha ya roho ya umaskini inakufuatilia. Maana yake wewe unatakiwa kufanikiwa, lakini kuna spirit ya umaskini, the spirit of poverty ambayo inashindana na maisha yako. Kwa sababu zile coins zinawakilisha, unapoona unaokota coins, angalia ombaomba wote mtaani, hauwezi kuona anarusharusha noti hata kama amepewa, wanatumia coins. Kwa ile coins inamaanisha poverty, umasikini, shida. Na ile kuota unaziokota unaziokota hata kama ziko nyingi kiasi gani, ni kwamba kutakuwa na ule ugumu wa wewe kufanikiwa. Utakuwa haupati fedha zinazomudu mahitaji yako. Utakuwa unapata fedha ya kutumia kwa wakati huo tu, alafu unatamani fedha nyingine. Utakuwa hupati fedha kwa wingi. Lakini unapoota unahesabu fedha nyingi sana, huwa inakuwa na maana. Maana ya kwanza inaweza ikawa ni maana nzuri ya kwamba kuna fedha zitakuja, lakini maana ya pili, hii maana ya pili inaweza ikaonyesha kwamba ni nyota yako. Na kuzungumzia nyota, maana yake ni uwezo wa baraka ulionao kwenye maisha, kwamba uwezo wako huu hautumiki ipasavyo. Inakuonyesha kwamba kwa wakati huo ulipaswa kuwa na fedha nyingi, millions of money, lakini hauna fedha. Kwa hiyo moja kwa moja unajua kwamba unapambana na roho ya umaskini na unatakiwa kuomba. Na inawezekana ikawa ni roho za kifamilia. Angalia historia ya familia yenu, jinsi ambavyo watu wamefanikiwa. Kama kuna ugumu, maanake kuna namna ambavyo unapaswa kushughulikia hiyo ndoto. Ndoto nyingine ni ndoto ya kuota unafanya mapenzi. Ndoto unaota unafanya ngono na watu unaowafahamu au na watu usiowafahamu. Hii wakati wote huwa ni ndoto mbaya, na ni ndoto ambayo inaonyesha namba moja, kufuatiliwa na majini ya majini maaba, tunasema spiritual husband and spiritual wives. Ni roho za giza ambazo zinaweza kumridhisha mwanamke au mwanaume akiwa katika ndoto.
Wengine wanapoota kabisa, wanaota kabisa kama amefanya mapenzi. Athari ya hizi ndoto, unaweza ukawa ni mtu ambaye kama ni mtu ameolewa mwanamke, ni vigumu kupata ujauzito, au akipata ujauzito mimba zinaharibika. Na kama ni mwanaume, inaweza ikaanza kutokea mafarakano katika ndoa, inaweza kutokea ugomvi katika ndoa. Unapoota ndoto, kwa mfano kama ni mtu uliooa au kuolewa, unapoota ndoto unafanya mapenzi na mtu mwingine, hii ni ndoto inaonyesha ishara ya mafarakano kwenye ndoa. Manake nguvu za giza zimetumia huo mlango na mnaweza kufarakana, lakini roho za zinaa na uasherati zinaweza kupandikizwa ndani yako kupitia hizo ndoto. Na hata tunapoongelea ndoto nyingine, nikupe mfano wa ndoto nyingine ambazo watu wamekuwa wanaota. Ni ndoto za kuvaa nguo kubwa au kiatu kikubwa. Yaani kiatu unachokivaa unaona na viatu hapa. Hichi ni kiatu. Sasa unaota unavaa kiatu. Onyeshe mfano. Lakini kiatu unachokivaa unakiona ni kikubwa. Yaani mguu wako ni mdogo. Na kuna wengine wanaota wanavaa lakini ni kiatu ni kidogo, mguu ni mkubwa. Sasa tuanze na hiyo. Mwingine unaweza ukawa unaota unavaa nguo lakini ile koti unalovaa ni likubwa. Hiyo maana yake ni nini? Hiyo inaonyesha kwamba mbele yako kuna jambo ambalo unatakiwa kufanya, lakini bado hauna maandalizi ya kutosha, hauna uwezo wa kutosha kulikabili hilo jambo. Kuna jambo litafika unatakiwa ulifanye. Na unapoota unavaa kiatu afu ni kubwa, maana yake kuna jukumu linakuja, lakini you are not enough to face that responsibility. You are not enough to face that thing. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kwa wakati huo ni kujiimarisha, ni kujijenga. Kwenye fundisho la ndoto nitaelezea kwa kina nini ufanye ili kuweza kukabili hizo ndoto. Maana nyingine, ndoto nyingine ambazo watu wanaota, tumalizie na hii, ni ndoto ya kufanya mitihani. Unakuta mtu anaota anafanya mtihani, na hii inatokea unaota umechelewa kufanya ule mtihani, umekimbia, unaingia na karatasi, wenzako washakusanya karatasi, au unaota umefanya mtihani lakini wenzako washakusanya karatasi, unataka kupeleka za karatasi zimeshachukuliwa, au unaingia kwenye mtihani na hujasoma chochote, unashuhudiwa kabisa mtihani ni mgumu, haujui. Hiyo ni ndoto pia inaonyesha swala la maandalizi. Maanake kila unachofanya kwenye maisha yako unatakiwa kufanyia maandalizi, usio unafanya mambo ya kushtukiza, kwamba kuna great opportunity ahead and you can prosper but you don't have enough preparation kwenye vile ambavyo unafanya. Ndoto nyingine ni ndoto za kuota uko shuleni. Mfano unaota uko sekondari, unaota uko chuoni, unaota maeneo ambayo umesoma. Hii ni ndoto pia inayohusiana na hatua za kimaisha, na hii ndoto mara nyingi inaonyesha spirit of procrastination, spirit of delay, backwardness, roho ya kurudi nyuma, roho ya kurudi nyuma. Mtu ni mtu mzima kabisa lakini unaota uko primary, inaonyesha ni roho ya maisha ya kupanda na kushuka, kushuka viwango au kurudi nyuma. Ndoto nyingine ya mwisho tumalizie na hii sasa, maana zinakuja nyingi. Amen. Ni ndoto ya mtu anaota amepotea njia, au uko mahali unatafuta mlango wa kutokea na haupo. Hii ni ndoto inaonyesha kwamba Mungu amekuandalia mafanikio makubwa sana, lakini kuna upinzani mkubwa, na hivyo unahitaji kutafuta mtu wa kukusaidia, wa kukuonyesha mwelekeo, kwa sababu hauna taarifa za kutosha za kufanikiwa kufikia zile baraka ambazo Mungu amekuandalia. Kwa hiyo kwa mfano kama unaota unatembea njia na umepotea njia, hiyo ni ndoto ya maamuzi pia. Inaonyesha kuna maamuzi mengi ambayo unafanya ni mabaya. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba jifunze kuwashirikisha watu waliokuzidi kiroho au kitaaluma au kiumri, kimaarifa, kihekima, waweze kusaidia hasa kwenye maamuzi kabla ya kufanya. Mungu akubariki sana. Amen.